Kwani kuna tatizo gani? Maana umekaa hapa unanitazama zaidi ya masaa 2 mpaka nimeogopa. Kwa vile una uwezo wa kuona tukio kabla halijatokea, au umeona nina tatizo?
Hapana, wewe endelea na safari zako. Kisado, ngoja tuone nini kitatokea, maana huu mchezo hauhitaji hasira. Tutaona mwisho itakuwaje.
Cheupe, Sele sio Mungu wala sio baba yangu kusema kwamba yeye anagawa uhai basi niwe mpole kwake. Mimi unavyoniona hapa, huu mguu naenda huko huko nyumbani. Kama mbwai, hacha iwe mbwai.
Mariam, hacha kuzungumza hizo kauli zako unazozizungumza, kwa sababu kuna msemo unaosemwa, mdomo ulipoza kichwa. Sasa jiangalie na wewe kisije kikakulamba. Cha muhimu zaidi, tuangalie tunazungumza naye vipi Sele ili tumpoze, haya mambo yaishe. Kama unavyojua, akianza kutuhubiria ni kama vile anahubiria taifa la vichawi zake. Sasa tuwe makini sana.
Cheupe, wasiwasi wa nini? We nimekwambia kila kitu niachie mimi. Mimi ndo naenda kupambana na Sele. Atakavyokuja ndivyo nitakavyompokea. Kwa hiyo mimi hata simuogopi. We niachie mimi. Mimi ndo Mariamu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo siwezi kumwogopa Sele hata kidogo. We twende.
Samahani mdogo wangu, naomba nikuulize, na kama nitakuwa nakucheleweshea muda wako, naomba uniwie radhi sana. Kuna mzee mimi namtafuta na nimeambiwa anaishi mitaa hii, anaitwa Mzee Kipozeo. Sasa kama unamfahamu, nilikuwa naomba unielekeze anakoishi.
Mzee Kipozeo? Hapana, simfahamu huyo mzee. Lakini pia nimeishi muda mrefu sana eneo hili. Sijawahi kusikia mzee mwenye jina kama hilo. Kwani huyo mzee ni nani yako?
Basi sawa binti, kama haumfahamu wala haina haja ya kumfahamu. Mimi acha niende ninakoelekea.
Tulia hapo hapo, hakuna kusogea kwenda popote. We Mariam, hivyo hivyo ulivyo, geuza miguu yako ulikotokea, rudi huko huko. Nataka nikupeleke nyumbani kwenu, kwa sababu umeshindwa kuheshimu ndoa yako. Sasa nataka nikurudishe kwa kakako akufundishe jinsi ya kuishi na mwanaume. Ndoa yangu mimi na wewe imekwisha. Geuza miguu, twende kwenu.
Sele, kweli wewe umechanganyikiwa. Nirudi wapi? Kwenda kufanya nini? Nisikilize nikwambie Sele. Mimi hapa siondoki kwenda kokote. Kiufupi mimi hapa nimefika. Kama ni Kigoma, hapa ni mwisho wa reli. Kwa hiyo siendi kokote kule. Nadhani umenielewa.
Pumbavu mkubwa wewe. Yaani mimi nazungumza halafu nanijibu kunya. Haya, geuza miguu. Tembea, rudi kwenu. Tembea.
Sawa Sele, nimekuelewa. Basi naomba niingie ndani mara moja tu. Nichukue mabegi yangu kisha nitaondoka.
Hapa hakuna kuchukua begi, nguo wala kitu chochote. Ondoka, nenda kwenu. Hivi vitu vingine vitakufuata nyuma. Na wewe mpuzi Cheupe wewe, nisubiri hapa hapa nyumbani, usiende kokote. Nampeleka huyu nyumbani kwao. Nikirudi hapa utaniambia ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini. Ole wako nikute umeondoka hapa. Wewe ongoza njia.
Mwadawa, nimekuja kwa ajili ya ile mipango yetu. Hebu niambie, tunaanzia wapi?
Sawa. Kwanza tuanze na mganga Makofi. Baada ya hapo tunamalizia na watu wa karibu sana na mganga Makofi, kwa sababu wanasema hivi, ukitaka kumwangusha adui yako basi hakikisha hakuna mtu atakayeweza kumsaidia wakati anapitia shida,
Mwadawa, sasa hapo mganga Makofi kaingiaje? Na kwani kafanya nini mganga Makofi?
kwa sababu hataki kuungana na sisi, na hiko kimekuwa kikwazo kikubwa sana kwetu. Na tukishamalizana na yeye, basi kazi yetu itakuwa nyepesi sana. Zingatia hilo.
Ah, sasa nisikilize Mwadawa. Mganga Makofi niachie mimi. Mimi nitamalizana naye. Achana na mganga Makofi kabisa. Tudili na mambo mengine ya muhimu zaidi.
Oh! Hatimaye kidudu mtu sasa katoka kwenye nyumba yangu. Kwa sasa nyumba yangu nyepesi, mikosi yote imeenda kwao. E Mungu Baba wa mbinguni, nashukuru sana kwa kujibu maombi yangu. Hakika wewe ni jemedali wangu. Amina. Kwa sasa niandae maneno mazuri ya kuja kumpoza Sele wangu. Lakini Sele wangu jamani, sijui nimwambie maneno gani leo mazuri nifurahie. Lakini sio mbaya. Sele ni ndege wangu, haruki afurukuti.
Sele, mi naomba tu turudi nyumbani. Mimi siwezi tena kuendelea na hii safari. Kama unataka kuniua, we niue tu. Lakini mimi siwezi kuendelea na hii safari. Mimi siwezi kwenda kwa Mwadawa kula mipumba pamoja na miunga. Bora turudi tu nyumbani kwa sababu ngoma ishakuwa tele ngumu.
Hakuna cha ngoma kuwa ngumu wala kuwa mbichi. Safari ndo kwanza inaanza. Hivi wewe unafikiri mimi naweza kurudi na wewe kwenda nyumbani kwangu kwa tabia zako mbovu ulizonazo? Siwezi kufanya hicho kitu. Na kwa taarifa yako pia, hii njia sio moja tu ambayo inaweza ikatupeleka mpaka nyumbani kwenu. Njia zipo nyingi. Kwa kuwa ameamua kutufanyia ujinga hapa mbele, mimi nakurudisha. Tunapita njia nyingine. Lazima nikupeleke kwa kakako akufundishe jinsi ya kuishi na mwanaume. Nifuate hapa.
Kuna kazi nataka nikupatie, na kama utaifanya kazi yangu vizuri, basi nitakupatia zawadi nzuri sana.
Makofi. Ongea pointi na sio utumbo.
Maana sasa hivi sitaki mazoea na watu kabisa, wala ukaribu. Kwa hiyo ongea shida yako.
Nisikilize, nataka uende ukaniletee mchanga wa mlangoni kwenye choo, na huu mchanga naotaka sio mchanga wa kwenye choo chenu, wala sio mchanga wa kwenye choo cha mtu mwingine yoyote yule, bali nataka ukaniletee mchanga wa kwenye vyoo vya dini. Namaanisha kwamba uende kwenye vyoo vya nyumba za ibada, uchukue pale mchanga, kisha uniletee. Uende msikitini, makanisani, kwenye vyoo vyao unachukua mchanga pale kwenye mlango wa kuingia chooni. Ukiniletea huo mchanga, na kuahidi kukupa shilingi 100,000 pesa taslimu kama zawadi. Umenielewa?
Ama kweli leo nimeamini. Unajua kuna usemi na usikia watu wanasema kwamba anayemuomba Mungu anapewa kulingana na maombi yake. Na hilo jambo siwezi kulibishia kwa sababu nimejionea mwenyewe. Hapo unaponiona pamoja na mdogo wako, safari hii nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Maana yake namrudisha huyo mdogo wako kama nilivyokuambia. Nataka aje ajifunze jinsi ya kuishi kwenye ndoa, kwa sababu inaonekana bado hajui wajibu wake kwenye ndoa. Kwa kuwa nimekutana na wewe hapa njiani, naona safari yangu imekuwa fupi. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakukabidhi mdogo wako huyu hapa, nenda kakae naye, halafu umfundishe jinsi ya kuishi na mwanaume, kwa sababu akiendelea kuishi anavyoishi sasa hivi atakuja kuuliwa bure kwenye ndoa yake. Halafu mwisho wa siku mtamuona yule aliyemuua kwamba ni mtu mbaya, kumbe huyu ndo mbaya. Mimi nimekukabidhi, ngoja nirudi nikaendelee na majukumu yangu.
Subiri kwanza. Selemani, acha kuwa na papara. Tumia hekima na busara kwenye kutatua mambo yako. Labda nikwambie kitu kimoja usichokijua. Wanasema hivi, mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Vile vile bila kusahau, hata kwa mwanaume ni hivyo hivyo. Sana sana kipindi ambapo unachagua mwenza wako wa kusafiri naye kwenye safari ya maisha. Ukikosea hapo, kwa hiyo na wewe ukikosea unakuwa mpumbavu. Hivyo basi, naomba mjifunze kutatua matatizo yenu nyinyi wenyewe. Unanielewa Mariamu? Hichi kikombe hauwezi ukakiepuka, ni lazima ukinywe, kwa sababu wanasema mtaka vyote mwisho wa siku hukosa hata kimoja. Labda niwaambie kwa kumalizia tu, usimtegemee sana binadamu, kwa sababu kuna muda anaweza akachoka. Na mimi vile vile ni binadamu. Muwe na siku njema.
Sasa mbona ondoka? Huyu jamaa anadharau huyu.
Vipi Mwadawa ndugu yangu, kwa unavyoona kuna uelekeo kweli au kuna kiza tu mbele yetu? Maana mimi unavyoniona hapa nina shauku vibaya sana.
Njia ipo, ila nalazimika kukirudisha kiti changu kwanza. Hivi hivi sitaweza, nitakufa mapema sana. Hata raundi ya kwanza sitaimaliza.
Kiti tena sasa, Mwadawa, kwa ninachofahamu mimi kiti kipo na Sele, na wewe na Sele sasa hivi ni maadui wakubwa sana. Unakipataje iko kiti, Mwadawa?
Kisado, hakuna mbuzi mwenye mkia mrefu kumzidi ng'ombe. Hivyo basi nifuate mimi.
Sele, Mariam si ulimpeleka kwao? Imekuwaje tena kurudi humu ndani? Au uende ulivyompeleka kakake hujamkuta ndio maana umerudi naye, si ndio Sele? Sele, nakuuliza, mbona uniambii kitu chochote kile? Mbona Mariamu umerudi naye tena humu ndani? Au kakake hujamkuta? Nijibu basi.
Cheupe, huenda Sele hajisikii kuongea, na hata hivyo kukaa kimya pia ni jibu. Hapo umemwelewa.
Kwa hiyo kurudi kwake hapa, wewe umeumia sana, eh? Amekukera? Sasa kwa nini uulize hilo swali? Kwa kipindi naondoka ulijua? Sina kuuliza wewe. Una hata haya? Mwanamke una roho mbaya wewe. Haya, ndo amesharudi. Utafanyaje sasa? Muone.
Kisado, hii kofia uko nayo kwa muda gani? Na umewezaje kuichukua kwa Kisauti?
Alilembelaga ng'wanike naguwile. Mwadawa, hii kofia niko nayo kwa muda mrefu sana. Na wewe si uliniambia unahitaji kuchukua kiti chako? Sasa basi, huwezi kukichukua kiti bila nguvu za ziada. Zinahitajika nguvu za ziada ili kukipata kiti chako.
Unataka kusema nini? Unamaanisha kuwa hii kofia nayo ina nguvu?
Haswa Swadida. Hii kofia ina nguvu kubwa sana na ni moja ya kofia za Kisauti anazozipenda mno, na siku hizi unamwona akiivaa. Hivyo basi nipo nayo mimi, na ili kuivaa hii kofia kuna namna unatakiwa ufanye ili uivae.
Sawa, nielekeze tu hiyo namna, ni namna gani niichukue niivae ili tuwahi kwenda kuimaliza kazi yetu mapema. Si unajua Na shauku sana wakikirudisha kiti changu.
Mwadawa, acha papara, njoo taratibu. Hii kofia ina nguvu kubwa, unaweza ukavaa ikakuletea matatizo. Hivyo basi tutakuja kwa wakati mwingine. Nadhani umenielewa.